Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji unayetazama kipindi hiki. Niliyo mbele yako naitwa Method Andrea Ndandila, ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste lenye msingi wa Mungu Tanzania lililoko Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, kata ya Saranga, mtaa wa Ukombozi. Kwa hiyo popote ulipo unaweza ukatufikia pale kwa ajili ya huduma ya maombi, maombezi, ushauri, lakini pia mafundisho ya neno la Mungu. Nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki ambacho tunajifunza maneno ya Mungu yenye mlengo wa kuelimishana mambo ya kiroho, lakini pia kutiana moyo, kuombeana, ushauri na kadhalika, ili kujengana katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo naukaribisha sana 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 popote ulipo, na Mungu akubariki sana. Na siku ya leo imempendeza Mungu, imempendeza Roho Mtakatifu nikuletee ujumbe unaosema amka ewe shujaa. Amka ewe shujaa. Kwa nini amka ewe shujaa? Na somo hili litakuwa ni somo endelevu, litachukua vipindi kadhaa, tutaliweka katika mfumo wa season ili uweze kuendelea kujifunza zaidi kwa habari ya amka ewe shujaa. Ninaamini kabisa wewe ni shujaa ambaye ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kutiwa moyo, watakwenda kutiwa nguvu zaidi na kuamshwa zaidi kupitia ujumbe huu unaosema amka ewe shujaa. Na hivyo nikukaribisha sana uende nami katika somo hili. Na kwa kuanza niweze tu kusema kwamba shujaa maana yake nini? Yaani tunaposema shujaa au ninaposema shujaa maana yake ni nini? Kwa kifupi nitakupa maana kuu mbili za shujaa. Inaweza kuwa na maana nyingi, lakini ninapozungumzia shujaa nitakuwa namaanisha maana hizi mbili. Maana ya kwanza ya shujaa, shujaa ni mtu mwenye moyo thabiti anayeweza kukabili mambo hata kama ni ya hatari. Kwa hiyo tafsiri ya shujaa ni mtu mwenye moyo thabiti anayeweza kukabili mambo hata kama ni ya hatari. Katika maisha ambayo mwanadamu anaishi hapa duniani huwa anapita katika vipindi fulani vigumu sana, vipindi vya hatari. Wakati mwingine hali ambazo zimefanya wengine waangamie, lakini we unapita pale. Sasa unapokuwa na ule moyo wa uthabiti wa kukabili mambo ambayo wengine yamewashinda, mambo ambayo wengine pengine yamewaua kiroho au kimwili, lakini we ukapenya pale ukavuka, we unakuwa ni shujaa. Shujaa. Kwa nini? Kwa sababu umeweza kukabili mambo ambayo ni ya hatari na wengine yaliwashinda. Kwa mfano, tunapomwangalia Daudi, Daudi ni shujaa kwa vile ambavyo alitumwa na baba yake awapelekee chakula ndugu zake wakiwa vitani, na alipoenda vitani alikutana na jeshi la Israeli, lakini pia jeshi la Wafilisti waliokuwa wakifanya vita mahali pale. Na Biblia inasema Daudi aliposikia Goliati anatukana, alijaribu kuwauliza watu kadha wa kadha, lakini wengi walimvunja moyo, na ilionekana wengi wameshindwa kumkabili Goliati kwa sababu Goliati alikuwa anatisha, kwa sababu Goliati alikuwa ameshaua watu wengi. Goliati alikuwa ni shujaa na hodari wa vita. Kwa hiyo wengi waliogopa kushindana naye, waliogopa kufa. Lakini tunamwona Daudi aliamua kuchukua hatua, akaenda kukabiliana na mtu ambaye alikuwa ni hatari sana, anaitwa Goliati. Sasa Daudi tutamuita ni shujaa kwa sababu alimkabili Goliati na alimpiga Goliati na alimuua Goliati. Na kwa ushindi wa Daudi taifa la Israeli wakainuka, wakawa na nguvu na wakawakimbiza wale maadui zao wa Filisti. Kwa hiyo huyo Daudi ni shujaa kwa sababu alikabili kitu cha hatari na alishinda. Lakini maana ya pili ya neno shujaa ni mtu jasiri asiye na hofu, anayeweza kuanzisha jambo na kulikamilisha hata kama atakutana na upinzani mkali. Huyo ndio shujaa, yaani mtu asiye na hofu, anayeweza kuanzisha jambo.
Sasa ndugu yangu, acha nikuulize swali kabla tujaendelea. Je, wewe una hofu? Je, wewe una mashaka au huna hofu wala mashaka? Je, unaweza ukabili mambo magumu? Unaweza ukabili mambo ya hatari? Ikiwa jibu ni kwamba unaweza kuyakabili, basi wewe ni miongoni mwa mashujaa. Lakini ikiwa umejaa hofu na mashaka, maana yake huwezi kuwa shujaa.